Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mdau wangu, karibu katika channel yangu ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News. Sio cha msingi tu ni kuomba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kwa maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma na mahusi bana. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kutembelea mambo ya social network, utaacha kukutana na tetesi za soka ambazo sasa trend kila kukicha, usio bana. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kusogeza zile habari kubwa za soka ambazo sasa trend siku hiyo hapo husika. Na kama inavyofahamika kuwa tunasubiria msimu wa 2023-24 kukamilika. Sasa tuelekee katika dirisha kubwa la usajili. Kila kukicha tetesi za soka zinaibuka, usio bana, kuhusisha mchezaji na klabu hii ama klabu hii na mchezaji huyu hapa, usio. Inavyosemekanika kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu wa 2023, 2024, 2025, au sio bana. Na sasa hivi ambazo habari nimezipata sasa hivi hapa ni kuhusiana na mchezaji wa Gambia ambaye anacheza chini ya umri wa miaka 20, au sio bana, Mamadou Ba, beki huyu hapa kisiki ambaye anakipiga katika klabu ya Gambia ya chini ya miaka 20, anahitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hilo hapo limekuja baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusema kuwa wanataka kuvunja kikosi chao kile pale, kufanya usajili mara zaidi kuelekea msimu huo unaokuja. Na ikumbuke mpaka sasa hivi hapa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wako hatarini sana kutokucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi ikapelekea sasa hivi Simba waamue kufanya usajili zaidi kuhusiana na kikosi, kiangalia kikosi cha mpinzani wake Yanga, kuona wao wameamua sasa hivi kuingia sokoni rasmi. Sasa inasemekana kuwa beki huyu kisiki wa klabu anacheza katika timu ya taifa ya Gambia chini ya umri wa miaka 20 anahitajika na wekundu wa Msimbazi Simba. Tuangalie kama hilo dili litafanikiwa. Likifanikiwa basi Simba watakuwa wamepata mchezaji. Hakikisha tayari umesha.